ATV, Amani TV DRC.
Kutoa ripoti kwa raia waliomchagua baada ya miezi kadhaa mjini Kinshasa ndiyo lengo halisi ya mkutano iliyoitishwa hii siku ya ine 16 Mechi mwaka 2023 naye mbunge jimboni mchaguliwa wa Uvira Furahisha Mkuyano Filat ndani ya ukumbi Kizenga Pakasenga. Katika hotuba yake mbunge Furahisha amesema kuwa kufikia kuondoa gavana Théo Ngwabidje haikukuwa jambo rahisi wakati liwali Ngwabidje ametumiwa kuongoza jimbo vibaya. Huyu ameongeza kwamba kwenda Kinshasa kwa wabunge ilikuwa kujibu kwa tatizo la raia waliomchagua ambao waliishi vibaya kutokana na uongozi mbaya wa Théo Ngwabidje.
Ilikuwa ni juu ya motion de censure tulivotaka juu ya gouvernement provincial ya Ngwabidje Kasi, na tulienda Kinshasa pale tulimwona chef de l'État na mission yetu tulifaulu kwa hayo. Ile haina hata question ya kuuliza paske batu yote banajua kama hakuna kinaendelea ku province yetu, mu masecteurs yote hakuna hata kitu moya inaendelea, na ndio maana tulifanya ile exercice yetu, ni exercice parlementaire tu, na Mungu alitusaidia ikapita. Tulifanyikiwa paske chef de l'État aliwezaga prendre acte ya démission d'office ya Ngwabidje Kasi. Hawezi akarudishwa kwa sababu mkanda isha kutoka déjà ya kumdéchoir na yake inaishia pale. Hata kama ule aliitishwa, wameweka mwingine pale, anabakia anaassumer ma affaires courantes kwa kuchunga vile tuko tunaorganiser ma CENI itaorganiser ma élections ya gouverneur wa sasa. Kwa mpaka sasa hivi hatuyakuwa na la kusema, tunachunga kwanza tuone mwisho, na wakati CENI itaorganiser ma élections, ule mwenye atafika tutapata wakati ya kumwongelesha na tutajua ingine baadaye.
Ni zaidi ya watu 500 toka eneo mbalimbali walioripoti kwenye mkutano huo. Msomaji wako alikuwa Rosette Anna, kwenye kamera alikuwa ni Lisie Mtukwa. Tunawatakia usikivu mwema na kuendelea kupenda TV hii.
ATV, Amani TV DRC.